Kama ilivyo ada, kama kawaida, niite Mshambenga 911. Bimdada ni gani?
Shwari.
Amakaa Masifa Entertainment Alobo Vibe pamoja mbele yako, au sio?
Ndio. Mm.
Siku ya leo unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Ndio ile siku ambayo ulikuwa umeitarajia au ndo kama vile tuseme yani mzazi eh? Inakuwaje ile yani?
Inakuwa hivi hivi tu kama unavyoiona.
Crowd kubwa sana kusindikiza. Wewe unahisi ni kwa nini wote hao wamejaa kuja kukusindikiza?
Wamejaa kwa sababu kuishi na watu ni kitu cha maana sana. Nimeishi nao wote vizuri, ndio kwa maana walisikia leo wamekuja kunitoa.
Neno moja kwa Rich Quello chap chap.
Nampenda sana tu.
Nampenda sana. Leo amekufanya kuitwa mama, au sio?
Ndio.
Unalipi zaidi zaidi sana la kuambia wale ambao walikuwa wameshajikatia tamaa kwamba hawawezi, kwamba Huba sasa hivi yani ameshuka na atakuwa chini daima? Wewe unalipi la kuambia wale ma haters walitoa hayo maneno?
Mimi naweza nikawaambia pole sana, maana mimi kuzaa sio kwamba ndo nimeshuka au sitofanya kazi tena. Ila ndo kwanza nimeanza. Yaani ndo nimeanzia hapa sasa.
Aise? Kwa tutarajie track ngapi baada ya cheo? Baada ya cheo, track ngapi tusubiri?
Track zipo nyingi tu. Ila nitasubiri kwanza mtoto akue kidogo, nitaanza kufanya kazi vizuri.
Chini ya management gani vile? Chini ya management gani
Yoyote ile.
ambayo itajitokeza?
Kazi zangu mimi ndo nazifanya mwenyewe na mume wangu.
Oh.
Yeah.
Vipi kuhusiana na ile sakata kwamba labda P ikitokea P Boy Strike akaja akakubali pale na akakuapproach, utajisikiaje kwamba wewe tena kurudi kwenye timu yetu ile?
Kawaida.
Kweli? Upo tayari lakini ikitokea off
Hii inaweza nikapenda sana ikiwa hivyo, kwa sababu ile pale ni kundi yangu, sio kwamba niliachana nao kwa vurugu, hapana. Nilitoka tu kiroho safi kwa kuwa nijisikia, kwa hata nikijisikia kurudi narudi kama kawaida, maana pale ni nyumbani.
pale nyumbani. Masifa Entertainment lakini pia Alobo Vibe TV tuko pamoja na wewe hapa ukipata matukio yote mubashara ya Bimdada Huba kutoka kwake. Hivi kwa mfano nikuulize swali moja la kichokozi kidogo kama Mshambenga, maana wewe unafahamu zangu waga ni gani. Sasa hivi gharama hapo ulipovalia jumla kabisa makeup na nini shilingi ngapi hivi?
Sio gharama kubwa sana ya kutiisha, gharama kawaida tu.
Sema Rich amejipanga.
Lazima ajipange ndio.
Nasikia nyumbani hapatoshi. Ndio tuambie basi gharama pale imekosti shilingi ngapi?
Hela kawaida. Yeye mwenyewe ndo anajua gharama yake, maana mimi nimeletewa tu nivae hivyo.
Ila umependa?
Yeah, nimependa maana ni vitu vizuri.
Okay. Neno moja pia kwa watu wote wa Alobo Vibe TV lakini pia na watu wazima wa Masifa Entertainment.
Naweza nikamwambia nawapenda sana tu, wazidi kunisupport kwenye kazi zangu basi.
Asante sana. Asante sana kwa time yako.
Asante.
Mimi sina la ziada zaidi ya kusema tuwe pamoja ili kuweza kuliwakilisha ili gurudumu pamoja. Niite Mshambenga 911 aka Alien mpya ambaye anakuja. Lakini pia nilikuwa na Masifa Entertainment bila kusahau Alobo Vibe TV. Hapa ni nyumbani kwetu na hatuna mbambamba wala kuringa. Bye bye.